Yo, bana, ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, ile raundi ya kwanza ama first leg imechezwa katika viwanja mbalimbali barani Afrika, na katika uwanja wa Benjamin Mkapa Simba Sports Club walipata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Wydad Casablanca ambao ni mabingwa watetezi wa ligi hii ya mabingwa barani Afrika. Lakini so far headlines zimekuja baada ya Jean Othos Baleke kufunga bao, na katika baadhi ya vyombo vya habari vikubwa barani Afrika pamoja na magazeti yamemwandika sana Jean Othos Baleke. Nimepitia jarida moja la Kickoff Magazine la pale nchini Afrika Kusini ambao tunafahamu timu yao ya Mamelodi iling'ara kwa kupata ushindi wa mabao 4-1 mbele ya CR Belouizdad. Kama unavyoona hapo wamemwandika Jean Othos Baleke na wengine wakiandika headlines kwamba ni kitu gani kinamfanya Jean Othos Baleke aweze kuwa special, lakini pia wakirate performance yake katika mechi kadhaa ambazo amecheza za ligi ya mabingwa barani Afrika. So far anaandikisha bao lake la tatu msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kama nilivyokudokeza hapo awali, kuna mkeka mkubwa ambao nitakuletea hapa wa matokeo yote ya mechi za first leg katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa haraka haraka tukiutizama hapa, mechi ya kwanza ilikuwa siku ya Ijumaa ambapo JS Kabylie walifungwa bao 1-0 na Esperance kutokea kule nchini Tunisia, lakini Simba wakapata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Wydad. CR Belouizdad akafa mabao 4-1 mbele ya Mamelodi, na Al Ahly akapata ushindi wa mabao 2 mbele ya Raja Club Athletic Casablanca. So far huu ndo mkeka jinsi ambavyo ulivyo kwenye robo fainali zote za ligi ya mabingwa barani Afrika. Mamelodi ndo ambaye ameandikisha ushindi mkubwa zaidi katika hatua hii akipata mabao 4-1 tena ugenini, lakini Al Ahly akifuatia akipata ushindi wa mabao 2 akiwa nyumbani kwake dhidi ya Raja, lakini waliofuata wote Simba na Esperance wameshinda bao 1 kila timu. Ukitizama hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaenda. Kule South Africa watu wengi wanazungumzia sana timu mbili ambazo ni Simba pamoja na Mamelodi. So far ndio watu, yani timu nyeusi ambazo zimebakia. Hawa wote wengine ambao wamebakia ni Waarabu ukiacha Simba na Mamelodi Sundowns. Sasa Mamelodi baada ya kupata ushindi wa mabao 4, hata kwenye magazeti yao hayo ambayo nimekuonesha hapo awali ya Kickoff wameiandika Mamelodi, lakini pia wameandika Simba kwa sababu ni timu ambazo zinaombewa zikutane. Niachie comment hapo chini, je, ungependa Simba na Mamelodi Sundowns wakutane katika hatua ya nusu fainali?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,